Chetu ni kujadili utekelezaji wa bajeti kwa kipindi cha robo mwaka 2022-2023. Kwa niaba ya wajumbe tumedhamiria kujadili na kutatua changamoto zilizopo na kuendelea kuzingatia vipaumbele vya idara ili kufikia malengo tuliyojiwekea, ikiwemo malengo ya serikali ya kuwa na jeshi la polisi lenye kutenda kwa nidhamu, haki, weledi na uadilifu wa kushughulikia kero za wananchi. Hali ya usalama wa nchi yetu inaendelea kuwa shwari na jeshi la polisi linaendelea kutekeleza majukumu yake kikamilifu kuhakikisha usalama na amani vinadumishwa kote nchini. Ndugu mgeni rasmi, takwimu zinaonyesha kuwa makosa makubwa ya jinai yameongezeka kwa asilimia 4.3 kutoka makosa 17,061 kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Oktoba 21 hadi makosa 17,801 katika kipindi cha mwezi Julai hadi Oktoba 2022. Kwenye hili makosa mengi yanatokana na ongezeko la mmomonyoko wa maadili kwenye jamii ikiwemo kesi za ubakaji, kulawiti, mauaji na ambayo yanatokana na wivu wa mapenzi na migogoro mbalimbali. Lakini aidha, jumla ya tukio ya ajali za barabarani 508 yaliripotiwa ikilinganishwa na matukio 651 yaliyoripotiwa kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 20.